Zimekuja hadithi zikijulisha ya kwamba matendo ya waja siku ya Kiyama yatapimwa katika mizani ya uadilifu, mizani ya Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika sahaifa al-a'mali tuzanu, nyaraka za matendo yetu zitapimwa. Kadhalika sahibu al-amali yuzanu, pia mtu mwenyewe atapimwa katika hii mizani ya uadilifu, mizani ya Allah tabaraka wa taala. Fatuba liman saa ala ma yuthaqilu mizanahu, ni kheri iliyoje kwa yule ambaye atakwenda mbio katika haya maisha ya dunia kwa kuyafanya yale ambayo yataifanya mizani yake kuwa mizito. Wa mimma yuthaqilu almizana min al-a'mali as-saliha, na katika matendo mema yanayofanya mzani wako kuwa mzito, kalimatu tauhid, ni kalimatu tauhid. Yako matendo mengi, bali kila jambo jema utakalolifanya bitighaa mardhati llah, kwa kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, wa dar al-akhirah, na ukikusudia nyumba ya akhira, jambo lolote la kheri, fahamu ya kwamba yuthaqilu mizanak, jambo hilo litatia uzito mizani yako. Sasa katika haya yanayotia uzito katika mizani, kalimatu tauhid, ni neno la tauhid, la ilaha illa Allah. Neno hili la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee. Neno hili man qalaha, mwenye kulisema hili neno, aliman limaanaha, akiwa anajua maana yake, amilan bimuqtadaha, akilitendea haki yake kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu ya kwamba neno hili siku ya Kiyama litatia uzito katika mizani yake mbele ya Allah tabaraka wa taala